Kupenda kama unajua kenye napendanga sana unanileteanga na kupenda kama kitu hicho.
So useme wakiti wasikie.
Si ni chipo?
Ya, sawa. Sawa.
Na mimi bado nakupenda sana.
Sawa.
Haya.
Wow.
Sawa. Kiti.
Hiyo ni sawa. Nichezee wimbo ya Zuchu Sukari.
Sukari. Sasa nilikuwa nakupatia nafasi uambie mke wako nampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngoma ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yangu bana. Umeniangusha kidogo eh?
Zuchu amalizie.
Eh. We, Isaac, ongea na mke wako.
Hello. Hello, hello babe.
Obwanga bwana Vulai.
Mambo.
Umechanganyikiwa?
Kwa nini?
Umeharibu kila kitu.
Kwa nini hivyo?
Obiye buli zino leshingwa chama kana kumbafu.
Kwa nini hivyo sasa?
Leshingwa chama kano, leshingwa chama kano, sijui kupiga kwa simu yangu na siku nyingine. Stupid.
Sasa Mbugua, kuna huyu mwanadada anasema anataka mrudiane.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Wambo.
Mwambie aende akiendanga.
Kwa nini?
Sitaki story yake.
Hautaki story yake?
Eh.
Alikukosea sana eh?
Sana, aende na akiendanga.
Kwa sababu anasema mna mtoto. Sasa huyu mtoto pia aende naye?
Nilimwambia kama mtoto ameshindwa naye aniletee.
Oh, kama ameshindwa na mtoto akuletee.
Eh.
Oh, okay. Wambo
Kama mtoto ameshindwa aniletee.
Oh, okay. Wambo.
Yes.
Unasikia vile mzee anasema?
Uh-huh.
Hebu muongeleshe kidogo basi.
Hapana, sitaki story yake. Mimi nilioa, niko na bibi, niko na watoto. Story yake ilinimaliza.
Oh, kwa hivyo Mbugua wewe tayari umeoa eh?
Mimi niko watoto hapa wako shule wamesha kuwa kubwa. Sitaki story yake.
Oh, uko na watoto ngapi sasa hivi?
Watatu.
Oh, watoto watatu eh?
Sasa unaona hiyo miaka imeenda.
Na umesikia vile amesema?
Uh-huh.
Yeye anasema ako kwa ndoa na ako na watoto watatu.
But Gidi, the thing I used to feel bad because alinipata nikiwa 16 years old. Sikujua mapenzi, yeye ndo alinifunza. Alafu saa hizi natesekanga na mtoto. I used to feel vibaya kwanza Lema akiniambia mama nataka na do. Tumia message na Moroi anasema anataka hii. Niletee mtoto, sijui fanya nini. I used to feel very very bad. Yeah.
Hello, Millicent.
Yes.
Nimekupeleka Radio Jambo kwa patanisho, unanipata?
Eh.
Sasa nilikuwa naomba
Eh.
hiyo maneno ilitukosanisha, tusameane, nikusamehe pia mimi unisamehe.
Shida mimi sio Yesu.
Hello.
Yesu ndiye ananisamehe watu, lakini mimi sio Yesu.
Ha? Unasema?
Mimi sio Yesu.
Eh.
Yesu ndiye ananisamea watu.
Lakini sikumkosea Yesu, ni wewe ndio ulinikosea nikakukosea.
Lakini siwezi acha.
Aliniambia anaenda kufanya kazi Saosa. Sasa Saosa sasa hivi Nakuru.
Hii Saosa ni wapi?
Saosa iko hapa ndani ya Kericho.
Oh, iko Kericho Saosa.
Iko hapa ndani ya Finlay.
Sasa mimi nauliza aje?
Uliza nitakujibu.
Bado ningali nakutaka.
Sasa unanitaka na uko Nakuru, mimi niko Kericho. Sasa hizo nikutakaje?
Unaona nini?
Anakaa Kivito mwenye alitangaza president kama ako Amerika.
Eh?
Anakaa kama Kivito mwenye alitangaza president kama ako Amerika. Yeye ananiambia ati ako Nakuru akishafika.
Huyu ni nani alitangaza president? Umezungumzia sana. Kizito ni nani huyo?
Kivito mwenye alikuwa anatangaza president.
Oh, Kivuitu. Kivuitu.
Eh.
Okay, eh.
Mimi nimeamua.
Okay.
Mimi siwezi ishi na mtu mwenye ako London na mimi niko Tanzania.
Ngoja.
Tutaishia.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Onyango.
Yes.
Onyango, zima hiyo radio. Wewe umeenda kusikiza radio na tu uko kwa patanisho. Zima hiyo radio tafadhali.
Sawa.
Umezima?
Nimesema
Umezima radio?
Kitambo.
Haya, ongea na Akinyi yuko hapa.
Halo?
Eh.
Iliyo nani?
Maber.
To apenji niya, ni amwa nang'o? To ineno ka koro amanyi nyaka e gine yawa.
Onyango, ongea Kiswahili tafadhali.
Oh, ndio Kijaluo wake mheshimiwa, wacha niongee na yeye. Habari ya saa hii?
Mimi sio mheshimiwa lakini
Nzuri.
Bado mimi ningali nakupenda.
Na mbona wewe ulitoroka ukaenda Nakuru?
Unajua vile ulitenga malazi hata haki Mungu moja niliumia haki kwa hiyo masiku wiki moja mzima. Imagine unaniambia tukae kama majirani. Unajua hapo hii ndiliniudhi.
Na wewe mbo vile ulienda Nakuru mbona hukuniambia unaenda na
Nilikuwa nataka niseme, mbona unishughulikii kimapenzi? Unakuja tu nyumbani unakaa wiki mbili, hiyo wiki mbili ikiisha unarudi nyumbani bila hata kuniuliza kitu. Sasa nikaona unanionyesha madharau, kwa nini?
Hazinanga shida yoyote kwanza.
Uniambie mpaka hata nikashuku labda uko na mpango ya kando, ndio maana hutaki kunishughulikia.
Hapana, hakuna.
Kweli? Sema ukweli, unajua nimekupeleka kwa Kidi Jambo ili tuongee kina Kidi na Kosi ndio atetei maneno. Juu nimeteseka, nimekauka kukauka kabisa.
Hakuna.
Uniambie kusema ukweli, nimekuanika leo ndio ujulikane ukule mahali yako vizuri.
Unajua sasa kabla hata tuanze kusoma katiba, alikuwa na hizo chocha ananiambia, oh, leo nakuhurumia na nikamuuliza unanihurumia nini?
Ndio.
Akasema umaipambana na katiba mpya wewe. Nikasema tutapambana nayo, punda kufe lakini mzigo ufike.
Kabisa.
So daktari, kwa ile shamra shamra mi kukuja mara moja hivi tu kuingia kwa katiba mpya hivi, mi nasikia tu chulyu.
Nimefurahi na nimemsamea,
Na umemsamehe na roho yako pia imerudi sasa eh?
imerudi sawa na asiniweke kidonda tena, kwa sababu akiniweka kidonda tena itakuwa kubwa zaidi kidogo.
Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia.
Sita.
Yes, my army.
Na simunyamaze kwanza,
Ehe.
simunyamaze basi.
Haya, twende kazi.
Sita.
Yes, my villa.
Ah, thank you. You are now free woman. Sema free.
Amen.
Freedom. Free.
Saa hii hata niko sawa. Sasa akinikuta kwa barabara asifanye kitu yoyote yenye ile anasemanga.
Eh. Asijaribu. Mm.
Bwana Gidi, wacha mimi nikwambie, hata tukikutana kwa barabara tutapitana tu, tunasalimiana.
You are now free. Eh.
Mimi sina ubaya wote na huyo unit.
Eh.
Usalamie nani?
Salamu,
Usalamie nani? Nauliza.
salamu ni bure tu, salamu ililetwa na Mungu na ni bure.
Ndugu, ukiniona pita usinisalamie hata kidogo.
Sasa.
Nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo
Sasa utanipea tena raundi moja ama utaongezako?
hiyo.